Katika dirisha dogo la usajili mambo yanaweza yakawa tofauti ndani ya klabu ya wananchi, hivyo inahitajika kwa klabu ya Yanga kuweza kutafuta mbadala wa beki kisiki, beki kaguru ambaye ni askari Koplo Ibrahim Abdullah Bacca. Huyu ni fahari pia ya Zanzibar, na kwa sasa hivi klabu ambayo inamuinda, inamsaka, inamuhitaji si nyingine ni klabu ya Pyramid ambayo ilifanya hivyo kuweza kumchukua mchezaji wao muhimu katika eneo la ushambuliaji ambaye alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa wako na wamerejea tena kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga kwa beki kisiki Ibrahim Abdullah Bacca, kutokana pia na zile tackling zake, kutokana pia na yale matukio muhimu sana ambayo amekuwa akionekana katika mechi za msingi, mechi za kimataifa, lakini pia na mechi pia ndani ya klabu na michuano mikubwa, ameonekana kuwa ni mtu muhimu sana, mtu na nusu, ambaye kwa hizi klabu za Kiafrika zimeonekana kushawishiwa vyema kabisa, ikiwemo pia klabu ya Pyramid. Tayari viongozi wa Pyramid wameweza kutuma maajenti kuweza kufanya mahojiano na kufanya mazungumzo zaidi na klabu ya Yanga. Sasa hatujajua katika hayo mazungumzo, je, wamefikia wapi ama klabu ya Yanga imekataa ama kuweza kukubali, lakini inavyoonekana klabu ya Yanga kwa sasa haiko tayari kumpoteza mchezaji wa muhimu, mtu na nusu kama Ibrahim Abdullah Bacca, na itakuwa ni vigumu, na kama endapo yani Ibrahim Bacca ataondoka, basi itakuwa ni kwa pesa nyingi sana ambayo unaambiwa ni lazima kwa GSM ambaye aliweza kuweka ile top probability ya Ibrahim Bacca kuondoka ni zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo ili mradi Bacca aondoke, basi bilioni 5 ziweze kuwa mezani. Kwa hiyo ni pesa ya kukomoa ambayo anaamini kwamba hawawezi kutoa ili mradi endelee kubakia ndani ya kikosi cha wananchi. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila kwa top trending story za usajili ni hizo.